Mtenga kwa taarifa hiyo. Vikundi 23 vya akina mama wanaojihusisha na masuala ya ujasiriamali katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani wameanza kunufaika kwa kupatiwa mkopo wa shilingi milioni 28 kutoka katika halmashauri ya wilaya hiyo, ikiwa ni sehemu ya asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri. Tupe taarifa zaidi.
Wakizungumza katika hafla maalum ya kukabidhiwa hundi hiyo, wajasiriamali hao wameshukuru halmashauri hiyo kuwa ya kwanza nchini kutekeleza agizo la serikali la kuzitaka halmashauri nchini kutenga asilimia 10 ya makusanyo kwenda kwenye mifuko ya vijana na kina mama, na kuahidi kutumia mikopo hiyo kujiimarisha kiuchumi ili kuondokana na umaskini katika familia zao.
Tumefurahi sana kupata mikopo hii kwa kweli, na tutaitumia kwa kuinulia kikundi chetu. Kwa mfano kikundi chetu sisi kinashughulika na ufumaji wa makapeti kama mnavyoona hivi, makapeti ya kukanyagia mlangoni na utengenezaji wa sabuni za maji. Kwa hiyo tutatumia kwa kununua mashine kwa sababu tuna uhaba wa mashine za kufumia.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kupata mkopo huu kwa sababu ni mmojawapo ya mkopo ambao utatusaidia kwa ajili ya kuinua kiwango cha maisha yetu kama wanawake. Na vile vile mimi kama mwenyekiti nitajitahidi kusimamia vizuri huu mkopo ili kwamba tuweze kufanikisha kile ambacho tumechukulia mkopo huu.
Awali, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo alipongeza halmashauri hiyo kwa kuongeza kiwango cha utoaji wa mikopo ya fedha kwa vijana na kina mama, ambapo kwa miaka miwili iliyopita ilitoa shilingi milioni 13 pekee, lakini kwa mwaka huu wa fedha kutokana na kuongezeka kwa makusanyo imefanikiwa kutoa zaidi ya shilingi milioni 50 kwa makundi yote mawili.
Ndugu zangu, naomba niwaambie, sisi tukijizatiti kama wananchi, katika kila kina mama wakienda kushiriki shughuli zao za uchumi, vijana wote wale wanapata fedha wanaenda kufyatua matofali, wanafanya biashara ya matofali na biashara nyingine, ndio uchumi wa nchi unapojengeka, ndio maisha ya watu yanapobadilika. Jana nilienda mpaka Chang'ombe. Leo hii ukipita barabarani utakuta nyumba nyingi za bati zinafanya zinaota. Ndio uchumi maana yake unakuwa. Na ukiweka nguvu yetu ya uchumi na kina mama na vijana wanaopata mikopo hii, hali ya Kisarawe itabadilika na hali ya Tanzania itafanya itabadilika.
Ni wasihi tu kwamba hizi pesa ambazo mnakwenda kuzipokea leo zikatumike basi vile ambavyo inatakiwa ziwe. Kama zimepanga kwa ajili ya kufanya miradi fulani, basi zielekezwe kule kwenye ile miradi ambayo mmeipanga.
Mojawapo ikiwa ni kukosa dhamana ya mkopo kwa sababu huwa hawana mali na vile vile mitaji huwa ni midogo isiyowezesha kupata mikopo kwenye mabenki.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Mwakapotela.